Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Malawi ameshitakiwa kwa kupanga njama ya kumuua rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera. Patricia Kaliati, katibu mkuu wa chama cha UTM, alikamatwa wiki iliyopita kwa tuhuma za kula njama na wengine kutenda kosa kubwa. Alipofikishwa Jumatatu katika mahakama katika mji mkuu wa Malawi pale Lilongwe, mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 57 hakuzungumza, lakini wakili wake alidai kuwa mwanasiasa huyo alisisitiza kuwa hana hatia. Ripoti ya vyombo vya habari vya ndani zinaeleza. Maelezo machache ya madai ya njama hiyo yametolewa na viongozi mbalimbali wa upinzani wanadai kuwa mashtaka dhidi ya Kaliati yamechochewa kisiasa. Wafuasi wa UTM walikusanyika nje ya mahakama na kuimba nyimbo za kuipinga serikali kabla ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Ndani ya mahakama hiyo, mahakama iliambiwa kwamba Kaliati alikuwa na washiriki wawili waliosemekana kuwa walikimbia. Hatimaye hakimu aliamua kwamba Kaliati anaweza kuachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea. Mwendesha mashtaka wa serikali alikuwa ameomba azuiliwe kwa wiki nyingine. Polisi nchini Malawi walisema wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwamba haki za Kaliati zitaheshimiwa.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.